Question number 8. How did Daniel prove that he and his companions didn't need to eat the king's food?
Swali ya 8, Daniel balionyesha namna gani wala njia gani ya kwamba hawapashi kukula chakula ya mfalme wala wahitaji kukula chakula.
Isaac.
He made a deal with the king that whoever is more fit in a certain amount of days, and Daniel and his companions, and when they ate vegetables, they were more fit, and the king's servants were fat after those days.
Aliongea na ule askari ya kwamba au ndio wataonekana watakuwa sawa na watakuwa na afya njema kuzidia wengine.
Thank you. All right. Question number 9.
Swali ya 9.
Why were the people in Jerusalem confused?
Kwa nini watu wa Yerusalemu walikuwa wamechanganyikiwa?
Alice.
Because the people of that didn't know the language started speaking their language.
Sababu watu ambao walikuwa hawajui walianza kusema lugha yao.
And that question comes from our lesson about the Pentecost.
Na hii swali ilitoka katika leso yetu ya Pentecost.
All right, this is the last question.
Na hii ndio swali ya mwisho.
What did the king praise after the three came out completely unharmed?
Mfalme alishukuru nini wala alisifu nini wakati wale watu watatu walitoka katika moto bila shida?
All right, Lenny.
He praised God.
Alimshukuru Mungu na akamwabudu Mungu wa kweli.
All right, thank you. That is all the questions.
Ndio maswali yote asante.
Thank you. Thank you so much for our teacher, Happy.
Asante mwalimu wetu Happy kwa maswali.
And to show you that we did not train these kids to answer those questions,
Kukuonyesha kama tukuwaambia haya majibu ya haya maswali,
we learned a lesson about Joseph,
tulijifunza kuhusu Yosefu
and we're going to give an opportunity to our pastor to ask 5 questions about the lesson from Joseph,
na tutapatia pastere nafasi ya kuuliza makesio kuhusu Yosefu,
to show the parents that these kids are not trained,
kuonyesha wazazi kama hao watoto wako wanafanya mzuri,
and they're not trained to answer what they're answering right now.
na hatuko tunawaambia majibu ya haya maswali.
You're welcome, our pastor,
Karibu pastere wetu,
with 5 questions from the story of Joseph.
na tutamwomba abaulize maswali 5